A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa ingine katupa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kukumbushana ya khairi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika ahli wake ambao ni vipenzi vyake, auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mada ndugu wapenzi, leo kupata utulivu kwa Qur'ani. Vipi tupate utulivu kwa kuwa tunaisoma sana Qur'ani? Yuko wapi binadamu na njia iliyonyoka ya Allah? Lazima tuulize hili suala na kila mmoja ajiulize nafsi yake. Niko wapi mimi na njia ya Allah iliyonyoka, iliyokuwa inaelekea kutoka duniani mpaka kesho al-Firdaus al-A'la, njia waliofuata manabii wote na waja wema, njia ambayo Iblisi kaikalia na kufungua milango mingi ya shari na kuwaita watu ili awapoteze. Lakini tena mwenyewe akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nitawapoteza illa ibaduka almukhlasin, isipokuwa ibadu wako wenye ikhlas, wenye usafi ndani ya nafsi zao na amali zao zikawa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujalie minhum ya Rabbi. Basi wapi tuko na njia hii? Mitihani mingi iko duniani utakayopitia mwanadamu, yote ajili ya hii njia. Vipi utapigana na nafsi yako? Wengi waliteswa, wengi walipigwa, wengi waliuliwa, sababu ni kufuata hii njia ya haki. Wengi waliadhibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataliwa na wengi, wakampinga na manabii wote pia. Sababu tu ni kuwa walikuwa wamesimama kwenye hii njia ya haki na kuwaita watu wafuate haki. Sababu wataka haki na kufuata hii njia ya Allah, na wakataka watu pia wafuate njia hii. Ikawa ni ugomvi, ni vita. Vipi tuache walioyafanya mababu zetu kuabudu masanamu? Walikuwa wanauliza. Na leo mambo ni hayo hayo. Wengi wanafuata wanaoyataka, wanafanya wanaoyataka na kukataa yale yaliyokuwa ya sawa na haki. Wanashikilia mambo ambayo hayana maana na mengi ya maana yako wanayaacha. Ukaidi na ushindani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia mengi. Sababu ni hii njia ya Allah, si kwa sababu ya mali wala watoto wala chochote wala kazi. Hawakumkataa kwa ajili yeye ni fulani, la, walikataa kwa ile risala aliyokuja nayo. Wakampinga mpaka jamaa zake mwenyewe. Hawaitaki watu haki, wanataka waachiwe wafanye walivyozoea, japokuwa sivyo. Na hii njia ni njia ya Qur'ani, njia iliyonyoka, njia moja. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila siku mara 17, ikiwa ni sala zetu za faridha tu. Tunamuomba Allah, ihdina sirata almustaqim, tuongoze kwenye njia yako iliyonyoka. Lakini vipi tuko baada ya kuomba, baada ya kuswali? Tukishamaliza sala yetu tunakuwa hala gani? Tunafuata nini? Tunafanya nini? Vipi tutapata utulivu maishani ikiwa hatuzifuati aya za Qur'ani? Hatuzizingatii na kuzifuata na kuzifanyia kazi? Sote tuna dhambi, tena dhambi nyingi. Nani atasema hana dhambi? Nani atasema hajafanyapo dhambi? Hakuna. Na huku tunazidisha mengine kila siku na kila dakika kwa kwenda kinyume na aya za Allah, na wala hatujali. Tunafanya tupendavyo, japo tunapata dhiki. Hapana mmoja aliyekwenda kinyume na aya za Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata raha, akapata utulivu? Hapana, mpaka sasa hivi hatujamuona na wala hatotokea. Ukiifuata njia ya Allah kweli mitihani utaipata, lakini na subra utakuwa nayo na utulivu utakuwa nao. Lakini ukifuata njia hizo nyingi za Ibilisi, sio moja, ni nyingi sana, huna ila dhiki tu. Au ukasema ufuate njia moja ya Ibilisi na huku na wewe unasema utakafuata ya sawa, njia iliyonyoka, haiwezekani. Uchafu na usafi haukai pamoja, uzuri na ubaya haukai pamoja. Wametajwa Ahlul Qur'an. Nani Ahlul Qur'an? Ni watu gani hawa? Wana sifa gani watu hawa? Aliyehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu? La. Anayekisomesha? La. Ahlul Qur'ani ni wale walioibeba Qur'ani vifuani mwao kwa sharia zake na kanuni zake na mwendo wake na tabia zake Qur'ani. Maana ni kitabu hichi ndio kitakachowanyanyua watu yaumul akhira au kuangusha wengine yaumul akhira. Waliokifuata na wakakifanya ni mwendo wao na maisha yao watainuliwa darajat. Lakini aliyekataa hapa akajifanya kipofu, basi na kesho atafufuliwa kipofu. Na hali alikuwa na macho yake hapa, lakini haoni ila ya dunia, ila yale ya kinyume cha sharia. Kwa hivyo ndio kitakachowanyanyua au kuwaangusha watu siku ya Kiyama. Aya nyingi ziko, lakini hebu tusome Suratul Waqi'a, tuisome kwa makini, tutafute tafsiri yake, tuelewe aya zinazungumza nini, tunaambiwa nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mafungu mafungu ya watu yatakayokuwepo. Halafu tujiulize, sisi tuko wapi? Sisi tuko kundi gani? Hal tunajijua kama tuko sawasawa, tumesimama kwenye sirat inavyotakikana, au tumesimama mguu mmoja na mwingine uko kwenye milango mingine ya shetani? Au tunaingia milango ya shetani tukitoka, halafu tukijifanya tumesimama kwenye sirat na tunatembea kwenye sirat? Haiwezekani. Wangapi hawajafahamu baina ya hamd wa shukr? Hamd ni kumuhimidi Mwenyezi Mungu, kumtukuza. Unaposema alhamdulillah ni kilma ya shukr, lakini lazima ufanye vitendo vya kushukuru neema hizo za Allah unazozisemea alhamdulillah. Alhamdulillah ni kilmati shukr, lakini shukrani yako ni kwa vitendo vyako na mwendo wako. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, nimewateremshia hichi kitabu kilichokuwa hakina shaka ndani yake, dhalika alkitabu la raiba fi, kitabu kilichobainisha kila kitu, tibyanan likulli shay, kimebainisha kheri na shari na kila kitu, mazuri na mabaya, jazaa na adhabu. Kimebainisha hata yale yaliyokuwa yametokea kabla yetu sisi, kimebainisha hata yale yatakayokuja baada yetu, kila kitu kimo. Halafu anasema wahudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin. Anasema ni huda, ni uongofu, wa rahmatan, na rehma nyingi wanapata, wa bushran lilmuslimin, na bishara njema kwa Waislamu. Sio waumini, hapa hawakutajwa waumini, maana ni Waislamu wote. Mu'min mu'mina ni yule ambaye katika Muislamu atakayekukifuata kitabu hichi bilkamil, tukaingia kwenye Uislamu wetu kafa, wazima wazima, kamili kamili, tukawa tutaitwa waumini. Kwa hivyo maana waumini wanatoka kwenye Waislamu wanapofuata haki kwa kamili inavyotakikana, na ndio hao waumini, na inshallah na sisi tumo, walioandaliwa pepo za Mwenyezi Mungu. Allah anakuambia unaisoma Qur'ani, hakatai Allah, lakini anakuambia nini? Anakuambia afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha, au kwenye nyoyo zao kuna makufuli, kumefungwa fungwa, ndio maana hawafanyi Uangalifu mzuri? Ndio maana hawazisomi aya wakazifahamu wakazifuata hawa waja wangu. Kwa hivyo fuata wewe mja na mimi na mwingine anayenisikiliza, fuata njia hii upate kuwa katika ahlul Qur'an, sio tu kukisoma na kukihifadhi na kukihisabu, sio tu Muislamu uwe kwa jina la. Unaposoma Qur'ani yatoe mambo yote ya dunia kwenye nafsi yako na akili yako na moyo wako. Zitazame aya kwa macho ya moyoni, sio macho hayo ulionayo. Uhudhurie moyo wako unapoisoma Qur'ani, uzifahamu aya zinakwambia nini, zatakafanyiwa kazi vipi. Ujue utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaposoma kitabu chake, maana anakusemesha ni yeye. Maana unaposoma Qur'ani ni Allah anakusemesha. Vipi basi utakuwa, vipi unakuwa? Leo ukiitwa na bosi wako, meneja wako kazini kusemeshwa, unaletewa salamu tu. Kesho mudir ataka kukuona. Haulali usiku mzima, unatamani hiyo kesho ifike. Unasema sijui nimefanya nini, sijui nimekosa nini, au sijui naenda pewa nini. Aje ende ni anayekuita ni mfalme. Pia utahangaika na kujitengeneza na kukaa tayari. Je, leo ikiwa anayekusemesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona huipi hishma Qur'ani? Mbona huipi ikramu yake Qur'ani? Mbona huipi hishma yake Qur'ani? Unaisoma huku unaifunga, unazungumza, unaisoma huku huifahamu, huifuati, unaisoma unaifahamu, huifuati. Kwa hivyo zitie moyoni hizo aya, zifanye kazi. Ikiwa zinazungumza habari za munafiqin, jiulize wewe umo? Na mimi nijiulize, na mimi nimo? Maana munafiqin sio kuwa ni story tu tunasoma. Yataka utizame sifa zako ulizonazo ni kama hizo za hao au ni vipi? Aya zikizungumza as-sabirin, al-khashi'in, al-muttaqin, al-mu'minin, tunataka tujiulize, mimi nimo katika hawa wanaosifiwa sifa hizi nzuri na walioandaliwa mazuri haya watakayoyapata? Ndio tena itakushughulisha Qur'ani. Utajikuta labda katika unaoyafanya uko mbali na sifa za waja wema hawa. Aya zinazokukataza, je, umeacha? La takrabu zina, hujaambiwa usizini. Usiipe sababu, wala usifanye ujasusi, wala usile mali ya yatima, wala usifanye ubakhili, wala usifanye israfu, wala usikate wazee wako na ahli yako, arhamu zako. Yote hayo yamezungumzwa ndani ya Qur'ani. Basi ujiulize, vipi mimi na haya yanayozungumzwa hapa? Basi tena utapata utamu wa Qur'ani na faida. Utamu wa Qur'ani hauko mdomoni, uko ndani ya nafsi. Unahisi raha kuwa unafuata amri za Allah moja kwa moja. Na hiyo Qur'ani kuweza kukutetea siku ya Kiyama, kwa kuwa uliifanyia kazi duniani, ukaipa haki zake, basi na kesho itakutetea mbele ya Allah. Usipiganie kumaliza Qur'ani tu, kumaliza msahafu. Na sasa inakuja Ramadhani, Mwenyezi Mungu atufikishe bisalama. Tusianze mashindano ya kusoma, lakini tufanye mashindano ya kufahamu na kufuata. Lakini nia ni kuipa haki yake kwa kuifanyia kazi Qur'ani. Ni maisha yetu, sio tu kitabu cha kusoma. Kuna mtu alialika watu akafanya uzuma, akafanya kama sadaka, anawaalika kwake. Wakamuuliza kwa munasaba gani, kuna nini? Akaambia, akasema leo baada ya miaka 20 ndiyo nimehitimisha Qur'ani. Alikuwa kila akisoma aya moja anaifanyia tadabbur.
Baada ya miaka 20 ndio amejikuta kama yuko kweli anazifuata aya wala la, analinganisha na maisha yake. Basi tutabadili kisomo chetu juu ya Qur'ani sasa. Kila tukisoma imani inatakiwa izidi, sio ipungue. Kwa hivyo tujiulize, vipi sisi na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hal kinatufurahisha tunapokisoma au inakuwa ni uzito? Maana Qur'ani ukiipenda itakupenda. Ukisoma juzuu moja utaionea raha na utaionea utamu wake na utaendelea juzuu ya pili. Na kila mara aya zitakaa kwenye akili yako. Unapofanya baya utakumbuka zile aya za wenye kufanya mabaya, adhabu gani wamewekewa. Na kila ukifanya khairat basi utakumbuka zile aya za Mwenyezi Mungu aliyosema, ukifanya mangapi, ukifanya moja zuri atakupa daraja 10. Utakumbuka yale mazuri aliyokuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala utakayokwenda kuyapata. Ukimfanyia mtu kheri utakumbuka zile kheri utakazozipata. Unapotoa rehma zako utajua nawe Allah atakurehemu. Unapowasamehe wenzako kama ulivyoambiwa, basi na wewe wajua utasamehewa. Kwa hivyo Qur'ani itakuwa ina maana kwenye maisha yako. Lakini ikiwa tutachukua tu ni kitabu cha kusoma, hatutapata utulivu. Dhiki leo zimezidi, kwa nini na sisi tuna kitabu cha Mwenyezi Mungu kizuri kama hichi? Kwa nini watu wana dhiki, hawana raha? Nyoyo zimejaa hasad. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema washifa lima fi sudur. Ni hicho kitabu, sio kitu chingine. Hajakwambia ni storybook, hajakwambia ni chakula fulani wala ni dawa fulani. Washifa lima fi sudur ni kitabu chake. Aliposema washifa linnas, akaisifu asali kuwa ni dawa kwa watu. Kwa hivyo leo nyoyo mbwana hazijatua, hasadi hazijaondoka, tuko tunapekua pekua mambo ya watu na kutafuta ubaya wao kuutangaza, na huku tunaambiwa ikumbuke siku yauma tubla sarair, masiri yatakapotolewa yako wewe ya mabaya uliyoyafanya mbele ya umma utakaokuweko, na mpaka siri za ibadat. Leo uko napekua stori za watu na kuzieneza, ubaya wa watu, aibu za watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawastiri, wewe unawaaibisha, basi wewe utapita salama? Na huku unajiita Muislamu, na huku unajiita muumini. Muumini gani mwenye tabia chafu kama hizo? Hakuna illa almu'min. Mu'min tabia zake ni nzuri, tabia zake ni safi, tabia zake ni rehma, tabia zake ni kuwapenda watu na kuwapendea mazuri anayoyapenda kwa nafsi yake. Hii ndio iman. Mu'min ana imani ya hali ya juu. Kwa hivyo utakapoisoma Qur'ani kwa inavyotakikana na kuipa haki zake, ndipo utakapokuwa mu'min wa kweli na maisha yako yakawa mazuri, ukahisi raha. Na kila unapoisoma Qur'ani ukafikiria ile jaza unayopata kwa kila harufu moja daraja 10. Halafu na unapoifanyia kazi basi ukapata thawabu zaidi. Itatubadilisha Qur'ani ikiwa kweli tutaichukulia kama inavyotakikana. Lakini tukiichukulia ni kitabu, basi hakuna moja litakalotubadilikia, bali tutafanya mabaya na Qur'ani tumeibeba. Qur'ani zimejaa majumbani leo. Nani hana Qur'ani nyumbani kwake? Ma TV kila station unayotafuta utapata Qur'ani. Kwenye matelefoni yetu kumejaa Qur'ani. Lakini si hoja. Hoja ijae kwenye kifua chako, kwenye akili yako. Aya ukizisoma zitie akilini, ujiulize, mimi nafuata haya au bado sijayafuata? Leo mtu anakuambia mimi siachi dhambi, bado nkali kijana, mimi sijakwenda hata kuhiji bado, nikihiji basi nitatubu. La, Mwenyezi Mungu hajakwambia kwenye Qur'ani ungojee kwenda haji ndio utubu, la. Anakwambia tubu ila Allah taubatan nasuha, kila siku kwa kila dhambi tubu. Lakini we unasema mie bado, mie bado, mie bado, na umeambiwa kullu nafsin dhaikatul maut, na mauti yanakuja faja. Hata kama uko wapi, uko juu ya jabali, uko juu ya ndege, uko juu ya anga, uko ndani ya bahari, mauti yatakufikia. Au unangoja ufe halafu usomewe Qur'ani? Maana huu ndio mpango siku hizi. Qur'ani watapata thawabu wale wanaoisoma, lakini kwako haiji. Qur'ani ni aliyekuwa hai, si aliyekufa. Aliyekufa kisha kwenda na Qur'ani yake aliyoisoma na aliyoifanyia kazi. Kwa hivyo usingojee kufa ndo kakaa kusomewa makhitma na makhitma na makhitma. La. Kwenye Qur'ani tumehimizwa mambo mengi kufanya mazuri. Ni dhikr kubwa Qur'ani. Katika adhkari za kumkumbuka Allah, basi kwanza ni Qur'ani, na tena adhkari nyingine. Kwa hivyo aliyekuwa anaiacha Qur'ani au anaisoma haifanyii kazi, huyo pia anaitwa kaihama Qur'ani, kaiacha Qur'ani. Qur'ani ni mwendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani inayotembea sokoni, na Qur'ani nyingine ni hichi kitabu, hii mashaf tunayoisoma, na Qur'ani nyingine ni kaun, ni hii dunia. Ni aya zote hizo min ayat, majabali, bahari, wanyama, binadamu na vitu vingi unavyoviona duniani, maua, miti, matunda, ni aya min ayat. Katupambia dunia kwa aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuzitizame tukumbuke utukufu wake na ukubwa wake na mapenzi yake juu yetu sisi. Ingekuwa dunia leo haina hivyo vitu, ingekuwaje dunia hii? Tungeishi vipi sisi? Lakini katupambia, na kwenye kitabu chake katupambia mambo mazuri ambayo tuyafuate, na katueleza mambo yaliyokuwa sio mabaya tuyaache, tuyakimbie. Kwa hivyo ikiwa tunataka tupate utulivu kwa Qur'ani, lazima tuifanyie kazi inavyotakikana, sio tunavyotaka mimi na wewe. La, ni kitabu ambacho kimemuhusu kila Muislamu. Wangapi leo wameingia kwenye Uislamu kwa ajili ya aya moja walioipitia wakaisoma, ikawafungua macho yao ya moyoni, imani ikajaa, wakasilimu. Na wangapi katika sisi tunaisoma Qur'ani miaka na miaka tuliozaliwa Waislamu, lakini haijatupa athar. Allah anakuambia wajilat qulubuhum, zinaruka nyoyo zao wanapoisikia Qur'ani au aya za Allah. Nani? Waumini. Waumini wa kweli zinaruka nyoyo zao, zinaruka kwa furaha, zinaruka kwa hofu, na zinaruka kwa tamaa pia. Hofu wanaogopa wasifanye mabaya, na tamaa wanayatamani yale walioandaliwa. Na khushu ikawazidi, wakawa na unyenyekevu wa hali ya juu kwa kusoma au kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu yanaposoma. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ahli al-Qur'an ambao ni vipenzi vyake. Twende yaumul qiyama na sisi Qur'ani itutetee na tuingie Firdausil A'la kwa kuwa tuliifanyia kazi Qur'ani. Maana duniani ni mahala pa kazi, halafu huko twendako ndio mapumziko. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi, atuelekeze kwenye njia yake iliyonyoka ya Rabbi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.